Na hicho ni kibwagizo katika Ndoa ni Raha, na ndoa si kutegana bali ni kuteguana. Kwa hiyo unaombwa kusubscribe.
Ndoa ni raha. Ya salam, ya salam. Rejea kwa mwana Aisha radhiyallahu anha, hadithun sahih. Anatuambia Aisha radhiyallahu anha, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam yusghi ilayya ra'sahu. Sikiliza, sikiliza raha za ndoa. Aisha anasema alikuwa nabii wa Allah sala na salamu ziwe juu lake akinisogezea kichwa, ananisogezea kichwa chake, wa huwa mujawirun fil masjid ay mu'takif, wakati huyo mtume akiwa katika itikafu yuko msikitini. Chumba cha mwana Aisha na msikiti wa mtume ilikuwa ni kibambasi kimoja, afu panakuwa dirisha hapa, huku ni msikitini mtume yuko, na ngambo ya pili ni mwana Aisha. Aisha yuko chumbani kwake, Rasulu yuko msikitini itikaf. Wallahi l'amour sans limite, wallahi mapenzi hayana mipaka. Mtume anapitisha kichwa kwenye dirisha, Aisha yuko chumbani anamtanua, fa urajiluhu wa ana haid, namchanua mme wangu na hali ya kuwa niko msiku zangu, hamna kinyaa, anamchanua Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Kumbe habari za kukatana makucha, usikati mwenyewe na uko na mwenzako bwana. Habari za kuchana nyele, usichani mwenyewe na uko na mwenzako. Hata habari za kujifanyia usafi kwenye habari fulani, kwenye nafasi fulani, Warundi tunasema ati ntiwitune, acha kujiinamia utaanguka bwana. Muite mwenzako akupe maraha. Ndoa ni maraha kwa kweli.